Eh? Kama mjakuwa careful mtapotea sana. Na hata hii serikali yenye mnasema mtaka kuingia, hamtaingia hii serikali. Niliwaambia lazima mkuwe watu makini sana. Eh? Lazima mkuwe mbehave kama watu wenye wamesoma. Saa hii Wajaluo wengine wameanza kusema sijui Orengo na Oburu wameanza kupigana. No, there is nothing like that. Eh? Orengo aliambia Oburu ukweli. Oburu, you are a good man, but you cannot lead Luo nation, you cannot lead Luo community. Hauna quality ya leadership, hauna kabisa. In fact, you are very old. Wewe unafaa kwenda nyumbani uende pumzike. So Dr. Oburu Odinga, we kwanza tumepigania hii Luo community hii. Tumepigania sana. Brother yako Raila Amolo Odinga alipigania, lakini you were not giving him any support. You are not giving him any support. In fact, ulituambia ya kwamba wewe ndio ulienda ukakaa na Ruto chini mkatengeneza broad based government. Kumaanisha wewe Raila alikuwa anapigania na wananchi huku na wewe una take advantage, unaenda chini ya maji, unaenda kuongea na serikali. Wewe ndio uliingiza Raila kwa hii broad based government hii. Ona, Raila si amefanya kazi na watu wengi sana. Sasa Raila ako wapi? Ako wapi sahi? Sasa wewe Oburu Odinga, Orengo alikuambia vizuri, wewe hata tear gas hujawahi kula. Hujai kula tear gas. Hujui tear gas ni nini? Kwa hizo rally zako, nakwambia kwa hizo rally zako, siku moja tu kitu moja itafanyika mbaya. Wacha tu. Kitu itafanyika tu. Oburu Odinga, kama huwezi kaa chini na Wajaluo, weka Wajaluo chini, watu waongee kama Wajaluo. Hakuna place tunaenda, hakuna. Eh? Sasa Wajaluo wengine wameanza kusema sijui Babu Owino ameungana na Sifuna, sijui nini nini. Na huyu Babu ndio mmekuwa mkitusi kutoka zamani. Wengine walikuwa hadi wanasema Babu sio Mjaluo. Eh? Sasa mtu akisimama, kina Gladys Wanga akisimama wanasema ati Babu Owino asiende Kisumu. Na Babu ni mtu mwenye ameishi Kisumu, amezaliwa Kisumu. Hamjaisikia Babu akisema yeye ameishi Kondele? Hata in fact mamake alikuwa anauza chang'aa ndiye asome. Sasa hii ndio mmejua kusema ati Babu Owino asiingie Kisumu. Eh? Mimi nimehuzunika sana, nimehuzunika sana. Hakuna siasa yenye Wajaluo wanaweza piga bila kuinvolve jina ya Babu Owino. Let Babu Owino be respected. Eh, sasa mnapiga Babu Owino wakati Raila Amolo Odinga alikuwa hai, mbona mko mnampiga? Waluhya wameungana wakasema huyu ni kijana wetu Sifuna. Ndio maana mnaona Sifuna sasa ako juu. Juu Waluhya wameungana wakasema tuunge huyu kijana wetu, lakini sisi Wajaluo tunapiga Babu. Bado unasikia watu wengine wanasema hata hii governor hawezi pata hii ya Nairobi. Shame on you guys. Shame on you Wajaluo. Shame on you. Kama hamwezi simama na Babu Owino, Waluhya nao wamekubali kusimama na Edwin Sifuna. Bado mnataka kusema ati Babu ni mbaya. Eh? Tusimame na kijana wetu Babu Owino. Na niliwaambia ya kwamba Waluhya wakitoka kwa hii ODM, hii ODM itakuwa imeisha. Angalieni Jubilee. Si iliisha? Juu ya vitu tudogo tudogo tu. Vitu yenye watu wanaweza tengeneza. Shame on you Wajaluo.